Mwaka wa 20 tangu baba wa taifa aage dunia. Itakapofika Oktoba tarehe 14 mwaka huu, itakuwa ni miaka 20 tangu baba wa taifa aage dunia. Sisi kama CCM tumejipanga kuandaa matukio na shughuli za kisiasa kutafakari maisha ya Mwalimu na vitendo vyake na yale tuliyoyarithi, ili tujipime alitaka tufanye nini, sasa tuko wapi. Kwa hiyo huu ni mwaka muhimu, mwaka muhimu sana. Na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana yuko hapa, tumeshakubaliana walete mpango na waongoze mchakato wa kuadhimisha miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa kwa kufanya mijadala na kufanya matukio makubwa kama kumbukumbu muhimu kwa kiongozi wetu na muasisi wa chama chetu. Kwa hiyo wana Dodoma, na waomba mjipange. Shughuli kuu mwaka huu ni kukumbuka maisha ya Mwalimu na uongozi wa Mwalimu miaka 20 baada ya kifo chake. Na msione tatizo, tunayo mengi ya kusema. Ni mwaka wa kusema. Tumetoka wapi, tuko wapi na tunatakiwa twende wapi. Mwalimu miaka ya 70 alitaka serikali ihamie Dodoma. Miaka 20 baada ya kifo chake tumehamia. Hilo tu kwa Dodoma linatosha, na mnaweza mkalijadili mwaka mzima. Alitaka tuwe na umeme wa bei nafuu, umeme ambao utaleta manufaa kwa maskini, wanyonge na kutuhakikishia uwezo wa kujenga taifa letu kiuchumi. Stiegler's Gorge alipanga miaka ya 70, CCM inatekeleza baada ya miaka 20 kufa kwake. Hata hilo tukilisema tunaweza tukalisema mwaka mzima. Mwalimu alitukumbusha kwamba maskini hasaidiwi kwa pesa, anasaidiwa kwa kumpa mtoto wake elimu. Tunatoa elimu kwa watoto wote bila ubaguzi. Hata hilo tu kulisema tunaweza tukalisema mwaka mzima. Mwalimu aliamini kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Leo hii CCM inapambana na rushwa kwa nguvu zote kuliko wakati wowote wa historia ya nchi yetu. Hata hilo tu kulisema linaweza likatuchukua mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kusema. Tunamweka pale Mwalimu, kafa kimwili, lakini kifikra hata kufa milele. Tutamweka pale na Dr. Magufuli pale, halafu tutaanza kuoanisha. Tukikuta tumeteleza kwenye mstari aliyotaka, tunajirekebisha. Tukikuta tuko mle mle kwenye mstari, tunajiimarisha. CCM sio chama cha kutetereka tena. Na mimi nawatania, muda wa kujaribu mitambo umeisha. Sasa hivi mitambo imeelekezwa kwenye mashambulizi.